Kielektroniki. Uamuzi huo uliwekwa katika sera kama ilivyoainishwa chini ya kifungu cha 181 kifungu kidogo cha C cha mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 2030. Hivyo tangu mwaka 2018 ilipoanza zoezi hili la usajili wa kadi hizi za kielektroniki hadi leo tarehe 5 Februari mwaka 2022 tunapoadhimisha miaka 45 ya chama chetu, wanachama waliosajiliwa katika mfumo mpya ni 2,077,182. Ndugu mgeni rasmi, lengo na madhumuni ya kuingia kwenye mfumo huu wa kadi za kielektroniki ni pamoja na kukiwezesha chama kuwa na takwimu sahihi za wanachama wake, kukisaidia chama kuongeza mapato yatokanayo na ada za wanachama waliosajiliwa, kuwarahisishia wanachama wake kupata huduma mbalimbali zikiwemo za kifedha na kuwatambulisha wanachama wake katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, mpango huu wa ugawaji wa kadi hizi za kielektroniki baada ya wewe kuuzindua leo utakuwa ni mpango endelevu. Hivyo nichukue fursa hii kukuhakikishia ndugu mwenyekiti, viongozi na wanachama wote wa CCM kuwa Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa imejipanga sawasawa kuhakikisha zoezi hili linashuka kwa wanachama wote nchini na litakuwa lenye tija na kuleta matokeo chanya kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa CCM, kwa umaalum na umahususi wa siku ya leo, kwa niaba ya wana CCM wote nchini, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kukuomba sasa uzindue rasmi zoezi la ugawaji wa kadi za kielektroniki za wanachama wa CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Karibu.
Moja, tunahesabu moja, mbili, tatu. CCM oye! Rais Samia oye! Mabadiliko.
Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo.